Mungu hapo utakutana na mtu sahihi. Lakini kama mtu sio sahihi atakukimbia mwenyewe. Na akikimbia mwenyewe usipate shida, huyo sio sahihi. Mungu anayekuletea atadumu, atakaa na wewe na wewe na wewe. Kuna watu wengine unaoletewa kwenye maisha yako, wengine wavurugaji. Wengine wametumwa kuharibu hatima yako. Shetani akuletea kuharibikie ama kuharibu. Ndio maana Biblia inasema, na yeye Biblia inasema kwamba nitakuinulia watu waje kwa ajili ya maisha yako. Kwa kuna watu watakaokuja kwako walioinuliwa na Mungu peke yake, hao watafikisha hatima ya maisha yako, kwa sababu ni Mungu amekuinulia. Nasikia kutabiri jioni ya leo, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, anga lisibuke ulimwengu wa roho, anga likuletee watu sahihi kwenye maisha yako. Nasema anga la Tanzania, anga la kimataifa, anga la kitaifa, anga la dunia nzima. Bwana kunyanyulie watu sahihi watakaokuja juu ya maisha yako. Utafanya nao biashara, utafanya nao kazi, utafanya nao huduma. Akuinulie watu sahihi. Nasema kuinulie watu sahihi. Nasema kuinulie watu sahihi. Anga litoboke sahihi. Nasema anga litoboke. Akuinulie watu sahihi. Hata kama walizuiliwa, lakini natangaza jioni ya leo, Bwana kuinulie watu sahihi juu ya maisha yako, juu ya biashara yako, juu ya elimu yako, juu ya kazi yako. Nasema Bwana kuinulie watu sahihi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nilikwambia Bwana alinena na mimi siku ya juzi, akasema, mwanangu Gadi, nimeshakuinua, nimekupa anga la Tanzania, la kimataifa, dunia nzima, watu watakuja watasikia Injili, na ukiweka juu mikono juu ya watu utawapelekea kwenye anga, wataenda kwenye anga zao, watakutana uchumi wao, watakutana utajiri wao, kama Mungu alivyoniamini na wewe na kuingiza kwenye anga jioni leo. Hata kama ulizuia namna gani, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu unyanyuliwe. Nasema unyanyuliwe kwenye anga hili la Tanzania, kwenye anga la taifa hili, kila mahali unyanyuliwe. Sema amen kwa jina la Yesu. Na ukinyanyuka tu hakuna atakaye kushusha. Na ukinyanyuka tu, hata kama atakuchafua hawatakushusha. Hata kama kutapa watakupaka matope, hautachafuka. Bwana ameyanena haya, ndio yeye amekunyanyua, ndio yeye amekubariki, ndio yeye amekutukuza. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mapepo yatake yasitake, Bwana ameshasema. Kuzimu kutaka usitake, Bwana ameshasema. Na Bwana akisema, kuzimu hutetemeka, kuzimu hupasuka, kuzimu kuyeyuka, kuzimu kuwaka moto. Nami nawasha moto juu ya wachawi wako waliokuwa na kuzuia, juu ya washirikina waliokuwa na kuzuia, juu ya waganga wa kienyeji waliokuwa na kuzuilia. Nawasha moto juu yako, hakuna atakayezuia. Nawasha moto juu yako, hakuna atakayekuzuia. Unyanyuke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anayosema amina, ninaona jioni leo unanyanyuka. Anayosema amina, jioni leo unanyanyuka. Haya maneno sio ya Gadi, haya maneno ni ya neno la Bwana. Bwana anasema haya. Anaosema amina, manake anayesema ndio, jioni leo nakushika mkono. Jioni leo unavuka. Jioni leo unaenda kwenye hatima yako. Jioni leo utakuwa kawaida. Jioni leo utakuwa juu. Jioni leo waliokudharau watamuona Bwana juu ya maisha yako. Wataona utukufu wa Mungu juu yako. Wataona neema ya Bwana juu yako. Wataona kibali cha Bwana juu yako. Wataona heshima ya Bwana juu yako. Ulivyodharauliwa inatosha. Nasema ulivyodharauliwa inatosha. Ulivyokataliwa inatosha. Ulivyopakazwa matope inatosha. Ulivyoondolewa inatosha. Saa imeshafika Bwana kujitwalia utukufu wake. Saa imeshafika Bwana kuinyanyua wewe. Saa imeshafika kukupandisha juu ya adui zako. Saa imeshafika kukupandisha juu ya adui yako, kukupandisha juu ya vikwazo vyote. Hii ni mamlaka ya Yesu Kristo. Saa imefika, saa imefika, na dunia itajua ya kwamba upo wewe, na dunia itajua ya kwamba uko wewe. Mataifa yatajua Ya kwamba uko wewe. Wachawi watajua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, kwa sababu neno la Bwana limeshamuru maisha yako, imekuwa.
Kuna watu wakati nahubiri tayari wameshaanza kunyanyuka, tayari wameshaanza kunyanyuka, tayari wameshaanza kunyanyuka. Hata kama ni kuzuia miaka mingi, imeshafika saa ya kunyanyuka. Usiogope, jipe moyo. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Nasema usiogope, jipe moyo. Haya ni maneno yake Yesu Kristo. Saa imefika ya kunyanyuka, saa ya kufika ya kupanda level nyingine imeshafika, imeshafika. Acha kuzimia moyo. Bwana ataenda kukutana, ataenda kupigana juu ya maadui yako, juu ya mateka wako, juu ya hasira, juu ya maadui. Usiogope, Bwana anakupeleka kwenye level ya juu, kwenye level ya juu, kwenye level ya juu. Sema amen. Sema tena amina. Sema amen nakuwa. Sema amen, ubarikiwe mwanangu nakuwa. Sema amen. Sema amen, mizimu nyumbani kwenu isikie. Waliokuonea wasikie. Mapepo yasikie. Kuzimu kusikie ya kwamba leo unatoka. Majini yasikie. Waganga kienyeji wasikie. Anga lisikie ya kwamba wewe utakuwa mtu wa kawaida kuanzia leo. Sema amen.
Roho wa Mungu akishuka kwako, watake wasitake. Bahati nzuri wanasoma Biblia, nikaiona siku moja kwenye Biblia, nikaona sio siku moja tu, kila siku nimeona Bwana alisema kwa kupitia kinywa cha nabii Samueli, akamwambia Sauli, Sauli, wewe utakuwa mfalme. Akasema itakuwa jambo hili, sisi hatujasoma na nyumba ya baba yetu ni maskini sana. Akasema nisikilize, siku ya leo utaenda kwenye njia mpaka Gibea, utakutana pale Gibea karibu na kaburi la marehemu Raheli. Ukifika pale utasogea mbele kidogo, utakutana kundi la kinabii wanatabiri, na wewe jichanganye, ingia pamoja nao, nawe roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, na ikujilia kwa nguvu itakubadilisha, utakuwa mtu mwingine. Utaanza kutabiri, na wewe ukianza kutabiri fanya kama unavyo vyema. Nataka nikwambie, wakati umejichanganya hapa, yuko Roho wa Bwana, utakuwa vile vile ulivyo. Mtazamo nyumbani kwenu, Roho wa Bwana anapoingia kwako utakuwa vile ulivyo. Kuna hatima nyingine inabadilika juu yako. Tafsiri ya Nabii Samueli alimwambia usijitazame hali nyumbani kwenu, usitazame historia nyumbani kwenu, maana Bwana anaweza kubadilisha historia muda mfupi tu, muda mfupi tu historia inabadilika.
Roho ya Bwana iliposhuka tu, maandiko anasema Sauli akaanza kutabiri. Soma Biblia mwenyewe utaona Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Soma pale utaona. Anasema Roho wa Bwana iliposhuka akaanza kutabiri. Wakati anatabiri, waliokuwa wanamjua Sauli hapo zamani wakaanza kushangaa, wakasema ni kitu gani hiki? Je, kwenye nyumba ya Kishi yuko nabii? Imekuwaje? Maandiko anasema kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, ilikuwa mithali juu ya watu na kuombea Mungu kama ishivyo. Waliokudharau leo unapojazwa Roho wa Bwana utapata kibali juu yao, utapata kibali kila mahali, na sio wewe, Roho wa Bwana anaingia juu yako.
Hii ndio kanuni ya Roho Mtakatifu. Halo, Roho Mtakatifu anapokuwa kwako lazima ubadilike tu. Hata sura inabadilika, hata mwili unabadilika.